Principle ya Mungu ni ile ile, wote tunaishi tunafanana. Sasa mchungaji, hatuwezi kufanana kwa hiki? Mimi Mungu amenijalia, amenipa na usafiri, kwani sisi wengine tutatembea kwa miguu? Tofauti ni kwamba wewe unapaki nyumbani, sisi tumeamua watu wapaki kule watuletee. Kila mmoja anasafiri kwa gari. Tunawalipa nauli ili wakaservice magari, wajaze mafuta ili waje watubebe watupeleke tunakoenda. Wote magari tunayo, ila tofauti ni parking. Sasa wewe unajiona uko tofauti na sisi kwa kipi? Ukisema mchungaji kuna tofauti bwana, hata kula kuko tofauti. Hatuwezi kutofautiana. Ukikiuka unaadhibiwa. Ukisema mimi na hela nitakuwa nakula nyama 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 nyama, wewe na unaadhibiwa. Ukienda hapo Tumbi watakwambia he, punguza kula nyama, punguza kula mayai, punguza kula hiki, punguza hii, punguza. Maana yake umekiuka utaratibu, kaa kwenye level, rudi na wewe kula matembele na chukuchuku. Wewe ule nyama, wewe nani kwenye dunia hii kwamba mimi nitakuwa nakula minyama kila wakati? Hii dunia uliumba wewe. Wewe nani kwamba mimi nitakuwa nakula mijuisi kila wakati, misoda kila wakati? Unaadhibiwa. Tumbi wameniambia sukari nini, uliadhibiwa kwa sababu ya misoda misoda, kwa sababu mijuisi mijuisi, minyama miekundu hiyo unakula kila wakati. Kwa nini usile sawa na wenzako? Ndio maana ukienda kwenye nyumba za watu wanaoclaim, maana wanajiklemisha wao wenyewe kwamba sisi ni matajiri. Angalia msosi wao ni wa kijijini, mboga chukuchuku, si kitu chukuchuku. Unamuuliza, mbona hamjaweka mafuta? Madaktari wamekataa. Mbona hamjaweka? Wamekataa. Wewe ulikiuka utaratibu wa Mungu alivyouseti. Na ukiwa mbaili kwamba mimi nitakuwa nakula matembele kila siku, nenda Tumbi watakwambia hey, ongeza kula mayai, ongeza kula nyama, ongeza kula, ili na wewe ukae kwenye level. Mwangalie jirani yako, mwambie wamesema punguza au ongeza. Maana wote tumepewa masharti ya kutulevo. Ukisema mimi nitakuwa natembea gari kila siku, nenda Tumbi hapo watakwambia hey, fanya mazoezi, fanya mazoezi. Na wengine ndio wanaogopa kukimbia barabarani, eti watu watanishangaa. Tukushangae wewe nani? Kimbia barabarani. Unaenda kununua mashine za pia pia pia, wanasema zinaharibu viuno kwa sababu hazina utaratibu wa kimungu.